Kwa taarifa yako, kama ni yangu nitaipata tu hata ukibana.
Sijaamua tu kukubania, wazani nikinuia siku nzima niyakamata sehemu za siri utatoboa.
Kwa taarifa yako, ile mimba sio yako, amekubambika. Eti umetoka ujanani hujapata mtoto, uje upate mtoto uzeeni. Changamka hapa mjini, amekubambika, ile mimba sio yako.
Bora yako wewe mwenye mimba zako mjini, ushatoa mimba ngapi mpaka sasa hivi kizazi chao kina matundu.
Kwa nini haukunipa mimba kipindi cha likizo? Umesubiri mwezi wa kwanza ndo nipe mimba, alafu wewe unaniaga sasa hivi uenda shule na hata niangalia.
We huna macho, si ujiangalia mwenyewe, natembea na macho yako.
Nasemaje, uende na uwahi kurudi, uniletee chaki nitafune.
Yaani mlivyokuwa na roho mbaya, mimi ndo mmeja kuna chama masomo magumu. Kwa hiyo mama yako ndo amekuchelewesha. Haya mama, unapata adhabu badili ya mwanao. Shuka chini, push up 50.
We mwalimu vipi kichani? Ni mimi ni mzazi afu na pressure.
Yaani push up 8 unajamba. We mbona umelegea? Shuka chini.
Utaniua mwanangu, umri wangu haufai haya mambo. Yombo, utampaje adhabu mzazi na umefundishwa hivyo?
Yaani zamu yangu mnaniingilia. Hamuoni kamchelewesha mwanafunzi shuleni?
Hii ni kesi kubwa, akiamua kwenda kushtaki ni kosa kubwa, unaweza kufukuzwa hata shule. Hebu enda baada ya Hasani, usirudie tena. Yaani walimu wengine.
Hamjambo darasa. Kwa majina naitwa Mwalimu Yombo. Nitakuwa na nyie kwenye somo la physics today.
Mwalimu Tesi, hivi huyu mwalimu mwenye kipara ni mzima kweli? Mbona kama nati zake zimeanguka tena kijijini kwao? Nasikia asubuhi asubuhi kampa mzazi adhabu. Tena anasema anafundisha physics, kama sio kufundisha wanafunzi ni kitu gani? Alafu yeye hapo mwenyewe kasomea somo la Kiswahili. Mi mwenyewe na mashaka, naona kama hivyo vyeti vyenyewe kafoji.
Alafu mkuu, hapo sijakupata vizuri. Yaani mtoto kumtumia kivipi? Alex, Alex. Subiri tufike nyumbani, mpango mzima utaujua tu. Na shule niliyo target sitabakiza hata mtu mmoja, nitalipua mpaka chaki.
Yaani we tangu naanza kufundisha hauelewi peke yako eh? Mbona vichwa vyenu vigumu?
Mi mwalimu pale sikuelewa, ulisema kwamba urefu ukiwa sawa na upana ndo inatokea nini?
Ulikuwa unawaza nini wakati nafundisha? Haya, urefu na upana ukijumlisha unatoka machozi. Nitakugamba viboko, darasa zima huelewi peke yako.
Mwalimu, mimi nilikuwa naomba kuuliza swali moja. Eti unatumia njia gani kupata uzito wa upande mmoja wa daraja?
Unavyoniuliza mimi ndo mkandarasi au? Nimepewa kazi na serikali. Hilo daraja litakuvukisha kwenu eh? Hivi mkifundisha lazima uulize maswali. Mbona wajifanya mnajua sana? Haya, wewe unafuatilia hilo daraja la kwenye kitabu linakupeleka wapi? Motoni au peponi?
Hapana mwalimu, sijaelewa ndio maana nimeuliza.
Na mimi nikuulize swali. Unaujua urefu wa shetani?
Hapana.
Unajua bawa la malaika linatumia sekunde ngapi kujifunga na kujifungua?
Basi mwalimu, siulizi tena. Taarifa zilizotufikia, wakaguzi wanakuja shule kesho au kesho kutwa. Hivyo walimu wanatakiwa wawe smart na madarasani wafundishe kwa weledi. Kwa hiyo mjue muda wowote wakaguzi wanaweza kufika shuleni. Kwa hiyo mtegemee kupokea ugeni wowote kuanzia sasa.
Kwa hiyo wanakagua nini? Kama ni walimu wanakucha ndefu ni viboko au?
Mwalimu Yombo, unajielewa kweli?
Gawanya kwa tatu, zidisha na akili yako.
Yaani wewe kweli sio mzima. Haya, twendeni nyumbani, kesho tuwahi, sio tuchelewe kama tulivyochelewa leo. Alafu tuition zitaanza wiki ijayo. Kwa hiyo wiki ijayo tutaanza kutoka jioni. Kila mwalimu atafundisha somo lake.
Kwa hiyo tunaanza kuteseka mpaka jioni.
Wewe aliyekwambia kufundisha ni kuteseka ni nani? Si kazi yako umeisomea?
Eti nimeisomea, tumesoma darasa moja na hiyo miwani kama nyoka bwana harusi. Hebu msinichanganye. We ni mwalimu mkuu msaidizi, usitupelekeshe bwana, unatupeleka peleka ovyo. We nini bwana?
Yaani mpaka hapo mimi sikuamini kama ni mwalimu kweli.
Lamba limao toye ngova na hilo wigi kama mkoba wa mwehu.
Ya rafiki yangu sijaelewa hata kimoja. Somo la yule mwalimu mwenye miwani sijui afundisha nini, alafu mkali kweli, hataki hata kuambiwa.
Yaani mimi nimepanga mama anihamishe shule, maana kafika tu shule kapewa adhabu eti kanichelewesha mimi shule.
Mamako apewa adhabu? Yaani nacheka kama vile mazuri. Du. Yaani kapewaje adhabu na mwalimu? Yaani kapewaje adhabu? Da. Ila Ila mimi ni kesho lazima niwahi mapema. Sinasikia zamu yake.
Mimi mwenyewe kesho lazima niwahi. Ni kwa nini umekuja nyumbani umechelewa?
Nimechelewa saa 8 mchana, nimechelewa. Umeanza kuzuzuka akili eti?
Nilikwambia tangu natoka nyumbani, nimekwambiaje ukimaliza kipindi uje nyumbani. Umekaa mpaka sasa hivi saa 8 mimi sijala. Hujui kama mimi na mtoto tumboni.
Kwa hiyo kwa mawazo yako unajua mimi najua una mtoto mgongoni au amekaa kwenye kibofu. Ujue usinichongolee mdomo. Nina sitilasi zangu shuleni wanichanganye, wewe uje hapo nichanganye. Kama ujala nikununulie chakula wakati vyakula viko ndani vya kupika.
Unasemaje? Hata kama mchele uko ndani ndio kila siku mimi nikaenda kula wali, wewe unaweza?
Ndiyo naweza, nisile na utumbo wa plastiki.
Mimi siwezi kula wali kwa kweli. Kila siku nikaenda kula wali mpaka mwanangu aanze kujua mimi nalima michele labda nakaa vijijini huko. Leo nataka chipsi, tena chipsi yai, tena yai la mamba na sausage ya nyama ya nyati. Aweke tomato nyingi, alafu chipsi ikauke, au ukipata divai ya moto niletee, ninywe nijisikie mbarikiwa. Huyu mwanangu inaonekana atakuja kuwa waziri wa mambo ya ndani.
Labda mambo ya ndani ya tumbo ya tumboni kwa mama yake. Unakataa wali eh? Au tumbo wako umechanika ukila wali unavuja? Hiyo chips ya mayai ya mamba naitolea wapi? Hayo mayai wataka wazazi wako. Hizo sausage za nyati nazitolea wapi? Mbona unajifyatua akili wewe mwanamke? Nitakulamba makofi mwanao azimie miezi 9.
Babu we usinifokee, mwanangu anajisikia vibaya. Yaani ona saona sa mpaka nasikia tumboni kwangu upande mmoja mzito. Unajua mwanangu amesikitika, amelala upande mmoja. Ndio limemuuma. Mwanangu amekasirika, sio vizuri hivyo anavyofanya. Mimi nakula nini?
Yaani bado watafuta chakula unakula nini? Kuna misumari ilibaki wakati naezeka mabati na ile simenti, pika uji unywe na misumari.
Ujue mimi nikifa na mwanao anakufa.
Mngejua ninavyotamani mfe, usingeniambia kabla hujafa, ungekufa tu kwanza.
We gumegume la mtaa, toka humo ndani, tumekuja kukuonesha kwamba mdomo hauna peke yako. Mimi ndo Aisha maneno, Aisha fupi, cheusi dawa, komesha watu wenye midomo kama wewe mipana. Mwambie dada mwenye besi yake mjini.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.